Mimi navaa vizuri, unakuja kuniambia, "Oh, nimependa look yako lakini sio original." Yeah? Mimi bora kitu inakaa vizuri. Mambo ya original hiyo ni yako na watu wako wa fashion. Watu wengine hata mnavaa original na mnakaa vibaya kuliko sisi ambao tumejituanga fake. Sisi wenye fake tunang'ara kabisa, tunaingia mahali wanasimama. Wewe na original yako unakaa hapo, unaingia na jeans zako zimeanguka kwa sababu ni origi. Never. Never. Mimi sitavaa kitu kwa sababu ni original. Nitavaa kitu kwa sababu inakaa vizuri. Mambo ya ati "Oh, hiyo kiatu yako ni noma lakini sio original." Bora inakaa vizuri navaa. Navaa. Nyinyi mnasema nini? Ati yo mtu mimi nimeng'ang'ana kununua nguo yangu ina shine. Unaanza kusema ni fake. Eh? Anyway, kitu tu original hapa ni mimi. Na hii na hii. Ukipigiwa simu na rafiki yako na uko na mimi, ongeeni story yenu mmalize. Mambo ya kusema hata niko na Tom hapa. Mimi hata mtu sikuwa nataka kumuongelesha, ushasema hata ongea na Tom ako hapa. Mtu hata hatuongeangi sasa tena ni mtu sikuwa nimechukua simu zake, amepiga simu 10 sichukui. Wewe sasa ndio unapiga simu ati ongea na Tom. Acheni hiyo mchezo. Angekuwa anataka kuongea na mimi angenipigia direct. Sawa? Unless ni biashara ama pesa iko ready. Kama ni pesa iko ready, unaweza sema hata niko na Tom hapa, mtumie kwa namba yake. Saa hii ukipewa lift unachanga ya mafuta. Saa hii ukipewa lift unachanga ya mafuta. Mambo ya ati unakaa hapo, tukifika kwa petrol station unajifanya busy. We, mafuta iko 211. Ukipewa lift unachanga ya mafuta unless unawekewa Ruiru, unless hiyo mafuta unawekewa Ruiru, kwa sababu saa hii Ruiru ukiwa na 1000 uko na full tank. Mambo ya ati unatulia hapo ati mpaka nikinunua maji unasema pia yangu nilipe, eh? Na bado ukipewa lift, eh? Mambo ya ati ukiona vitunguu unaanza kununua, sijakupeleka shopping, sawa? Ukipewa lift changa mafuta saa hii. Hakuna kupewa lift na mafuta imepanda hivyo. Uko kwa barabara unaona kuna jam, unashuka upande bike. Ukishapanda bike, hiyo gari ulikuwa umepanda inatokomea huko unaona kabisa ndio hiyo imeenda, eh? Huko tu kwa jam vizuri, unasema kwa sababu naenda pale na hapa imeshikana, sinipige hii kona. Unapiga hii inafunguka, ile inashikana, unatoka hapo kesho. Kwa sababu wewe huwezi tulia. Sometimes tulia, make decisions pole pole, washe hiyo haraka. Eh? Wewe uko tu pale unasema hii matatu ni ya ujinga, unashuka hiyo upande ile ile pale inasimamishwa na polisi, mnakaa hapo. Nikikwambia niko busy, wewe jua niko busy. Hata unipate nimelala, hata unipate nimelala, nimekaa bure na nimekwambia schedule yangu ni tight. Wewe jua schedule yangu ni tight kabisa. Hapo kwenye nakaa bure iko tight kabisa, eh? Kwa sababu wengine tunawaambia tuko busy ndio tusikuje hizo fomu zenu. Unaanza kusema sawa, situfanye Saturday ukiwa free, fanya fomu yako, usiairishe. Mimi nimekaa kwa nyumba kwa sababu sina pesa, nimekaa kwa nyumba. Unaniita ati sasa from nowhere naanza kulipa bills. Nimetoka nakaa kwa nyumba, sitaki kutoka sababu sina pesa. Unaniita narudi nyumbani na deni. Hizo fomu zenu hatukuji. Sio kila kitu unauziwa unasema wa, sio kila kitu unaambiwa bei unashtuka. Zingine kubali. Unauliza gari unaambiwa 4 million unasema wa, na watu wananunua. Kuna watu wananunua. Eh? So saa zingine tu unajifanya, unatulia, unasema 7 million. That's good. Ndio unajua uko na 1,000, lakini sema yeah, that's kind of affordable if you ask me.
Hii nayo nikiiona afadhali tupigane. Nikikuona nayo lazima nifinye, siwezi iwachilia hii. Hii hey. Hey, moyo wangu nayo uko sawa, uko sawa sasa mimi. Oh. Stop, stop. Nguo nayo nitarudia. Nguo kama hii lazima nirudie. Siwezi nunua hii nguo na pesa yote hivyo na nivae siku moja, haitawezekana. Yeah? Kitu nitafanya nikirudia nguo kama hii, mahali nilikuwa leo sio kwenye nitaenda kesho. Kwa hivyo tukikutana mahali kama nimevaa nguo the same, wewe ndio unanifuata, wewe ndio unanitafuta maneno, na tutajulia hapo, na itafika, itakuwa mbaya sana. Ati uanze kuniambia ati unapenda hii koti, ati nimeona hii koti nikajua ni wewe. We wacha kunifuata, nikirudia nguo ni yangu, si ndio? Mimi hata saa hii unaweza jua huyu ni Mkamba. Eh? Eh? Nakaa mkizia siwe. Relationship ya watu wawili usiingilie. Hata akuja akwambie ati yo karibu usiku nipigwe, oh sijui huyu mtu ni toxic, usijaribu. Kwa sababu after 2 weeks watarudiana, alafu waungane wakuchukie. Sasa hiyo wewe uko hapo ati ushapiga story ati huyo jamani toxic, huyo mtu atakuja kukumaliza. Hiyo ndio story watakuwa wanapiga vacation. Unaniweka kwa group ya mchango, mimi na pledge ile niko nayo. Alafu tena from nowhere naanza kupata masimu ati niaje Tom, unaweza nisaidia, kuna challenge iko hapo kwa group, nitumie 2K nishinde huyo. Mashindano ya pesa, mimi nilitoa ile nilikuwa nayo. Wengi mimi hata sometimes mimi sio rafiki sana ya hawa watu, lakini unaanza kuniambia niaje nisaidie 5K. Wewe wacha bana. Alafu treasurer nikituma pesa una update. Nimetuma pesa wewe unakawia, unakuja ku update watu wengine. Na nikituma pesa hata kama ni kidogo update hapo. Mimi sina pesa ya mchezo ati watu washindane kwa group na pesa yangu, hiyo ni karata.
Guys, thank you so much for watching the Kontent Kartel. Thank you so much for coming back and watching. Kindly subscribe and don't forget again to come back and visit the Kontent Kartel compilations. I want to see you back again. And guys, we want to introduce you to the membership of the channel. Down there under the subscribe button, you can see the button written join. You can join the channel and be a member of the Kontent Kartel. That's one way of supporting us to bring more amazing content and be able to watch the videos as early as we upload. Before a video comes out public, we usually put it up for the members only. People want to laugh and crack their ribs. You want to have a good time. You can support the channel by joining and being a member. And we also asked you guys to tell us of the compilations that you like for us to bring. Is it TikTok compilations? Is it comedy compilations? Is it artist compilations? Is it even performing compilations? Just anything in the entertainment industry that you like to see at a go. You know, we have these short, short clips, but they're always too many to watch at once. So we help you by bringing them together in a compilation so that you guys can enjoy and have a good watching experience.